Mtazamaji wa ASAM Online TV, leo nitakujuza usiyoyajua kuhusiana na UEFA Champions League. Msimu huu UEFA ina jumla ya timu 36, ni tofauti na miaka mingine zilipokuwa timu 32. Hivyo, timu hizo 36 zimewekwa kwenye makundi ya timu nne ili kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Kutokana na mabadiliko hayo madogo ya idadi ya timu, basi UEFA Champions msimu huu wamekuja na mfumo wa phase stage na sio group stage tena. Yaani pots zipo nne na kila timu kwenye pots moja imepangiwa kucheza na timu mbili mbili kutoka kwenye kila pots. Maana yake kila timu itacheza na timu nyingine nane na sio sita tena kama ilivyokuwa zamani. Na katika timu hizo nane, timu itacheza mechi nne nyumbani na nyingine nne ugenini. Hakuna kurejeana. Uwanja ulioangukiwa kucheza mechi hiyo ndio huo huo kwa mujibu wa mpinzani wako. Sasa baada ya mechi zote kumalizika, timu zote 36 zitawekwa kwenye msimamo kulingana na pointi ambazo kila timu imevuna. Zile timu nane za juu, yaani timu zenye pointi nyingi, zitafuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora, huku hizi nyingine kuanzia namba 9 hadi 26 zitacheza playoff ili zipatikane timu nane nyingine. Baada ya timu hizo nane kupatikana kutokana na playoff ya wale walioshika nafasi ya 9 hadi 25, basi wataungana na wale washindi nane waliokuwa na pointi nyingi ili kuunda timu 16 za UEFA katika mashindano msimu huu. Hivyo hizo timu 16 ndio zitakuwa zinaenda kucheza hatua ya 16 bora ya UEFA Champions League msimu huu. Hizo nyingine zilizobakia katika utaratibu huo, timu hizo zitakuwa zimeondoka moja kwa moja kwenye michuano ya UEFA kwa msimu huu, yaani kwa sisi tutaambia goodbye.